Kwa jina naitwa Juma Shabani, ni mchambuzi wa masuala ya michezo kutoka hapa Shutikali TV. Nimekuja kuweza kukuletea tathmini katika mchezo wa jana wa AS Vita Club dhidi ya Simba Sports Club katika upande wa klabu bingwa. Kwa haraka haraka, namna gani ambavyo Simba walikuwa wakijaribu kuweza kupambana na kuangalia kwamba wanaweza kwenda kupata matokeo wakiwa away, ni jambo zuri sana kwa upande wa jana, na of course pia wameweza kuweza kupambana na kuhakikisha kwamba wanaenda kwanza safari yao vizuri kwa kuweza kukusanya alama tatu. So far ni jambo ambalo limeweza kuweza kuwachukua muda mrefu. Kulikuwa kuna timu kutoka kwa upande hapa Tanzania kwenda Kongo na kwenda nje hasa katika hii michuano na kwenda kuchukua alama tatu. Nafikiri Simba wameweza kuweza kufanya usubutu na kuweza kuchukua alama tatu. Ndio timu ya kwanza ambayo imeweza kuweka historia ya kwenda kuchukua alama tatu wakiwa away, hasa katika upande wa group stage. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini namna gani ambavyo mashabiki na wanachama wa Simba walikuwa wanatarajia hii mechi kwao ingekuwa ni mechi ya aina gani? Kwa bahati mbaya zaidi walikuwa wanaenda katika upande wa kumbukumbu ya mabao matano katika mchezo wao mwisho ulioweza kupita katika upande wa CAF Champions League, waliweza kufungwa dhidi ya AS Vita, lakini unaona kwa upande wa jana wameweza kuweza kupambana na kuhakikisha wanaenda kwenda kupata alama tatu. Namna gani ambavyo kocha aliweza kuweza kuingia na game plan, hasa ukianza kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa upande wa Aishi Manula ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora zaidi hasa katika upande wa hii michuano ya Champions League toka kwanza katika upande wa hasa katika upande wa mwanzo mpaka sasa hivi alipofikia, anaonekana akiweza kuwa na performance nzuri, lakini na hata ukirejea katika upande wa idara yao ya ulinzi, makosa ambayo tuliweza kuweza kuyashuhudia miaka mitatu nyuma dhidi katika mchezo dhidi ya AS Vita wakiwa kule Kinshasa, unaona kabisa kwa namna gani ambavyo Joshua Onyango alikuwa akijaribu kuweza kuclear makosa ambayo yaliyosababisha Simba kuweza kufungwa mabao 5-0. Namna gani ambavyo alikuwa akiweza kumlinda Aishi Manula, namna gani ambavyo alikuwa akiweza kuweza kucheza na mabeki wao. Kwa hiyo ndio nafikiri ilikuwa ni changamoto ambayo pengine ilikuwa inawafanya Simba kwa jana kuonekana imara zaidi katika upande wa eneo lao la ulinzi. Cha kwanza walikuwa na marking nzuri, lakini pia walikuwa ni compact katika upande wa idara yao ya ulinzi, kwa sababu walikuwa hawawezi kumruhusu mpinzani wao kuweza kupata mwanya kuweza kupita ama kuwa na hatari katika upande wa eneo lao la ulinzi. Lakini mwingine ambaye unaweza kumpa credit kubwa ni mchezaji kama Tadeo Lwanga. Kwa kiasi kikubwa sana alikuwa na performance nzuri ambayo watu wengi kwa siku ya jana hawakuweza kuitarajia kutokana na rekodi ya michezo miwili katika upande wa ligi ambao ameweza kuweza kuicheza. Katika mchezo wa kwanza dhidi ya Dodoma aliweza kuperform katika upande wa dakika 45, lakini kipindi cha pili hakuwa na performance nzuri. Vile vile hata katika mchezo wa Azam nako pia hakuwa na performance nzuri, lakini hapo jana tuweza kuweza kumshuhudia alikuwa ni muhimili mkubwa sana katika upande wa eneo hilo hilo. Lakini pia jana kocha amekuwa na muono tofauti, kwa sababu katika hii michezo miwili hivi karibuni alikuwa akiweza kumwanzisha Tadeo Lwanga pamoja na Lalbwaria katika upande wa idara ya midfield, lakini jana aliliona hilo na kuona anaenda kukutana na timu ya aina gani, akaweza kuweza kumchezesha Mzamiru Yassin. Kama tunavyojua Tadeo amekuwa ni mzuri sana katika swala zima la kuweza kunusa hatari ya wapinzani, lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye ndo wa kwanza zaidi kwa namna gani ambavyo anaweza pia kuweza kuwazuia wapinzani kuweza kuisogelea back four yake. Kwa hiyo ulikuwa ni muunganiko mzuri kuanzia katika eneo la ulinzi mpaka kuja katika upande wa idara ya midfield. Watu walikuwa wanashaka watu walikuwa wanashaka katika upande wa idara yao ya ushambuliaji. So far Simba imekuwa ikifanya vizuri katika eneo la ushambuliaji na ndio idara ambayo kwa hapa nchini inaongoza kwa magoli mengi katika upande wa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni hiyo kwamba namna gani ambavyo Simba kocha anaweza akakipanga kikosi chao katika upande wa idara ya kiungo na wakacheza kwa muunganiko ambao uliokuwa mzuri. Nafikiri changamoto ilikuwa ni moja tu, hasa sehemu ambayo alikuwa anacheza Mohamed Hussein Tshabalala. Nafikiri kama kusingekuwa na ushindi jana, leo hii tungekuwa tunazungumza mengine, kwa sababu upande ambao alikuwa anacheza fullback wa Kongo Juma Dishabani, kwa kiasi kikubwa sana alikuwa anampress sana Mohamed Hussein, kwa sababu tunajua Mohamed Hussein si mzuri sana katika swala inapokuja katika upande wa swala zima la kuweza kudefense, lakini amekuwa mzuri sana pindi timu inapokuwa ikihitaji zaidi msaada wake hasa wa kuweza kwenda mbele, na namna ambavyo Simba wanavyocheza.
Unaona kabisa mpira ukitoka kwa Aishi Manula utakuja kwa Sergio Pasco Wawa, utakuja kwa Joshua Onyango, unaenda katika upande wa flanks za pembeni ambapo mara nyingi wamekuwa wakiweza kumtumia Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini kwa upande wa jana, kwa kiasi kikubwa upande wake ulikuwa unatumika sana kuweza kupitisha mashambulizi ya Diarra. Nafikiri pia kocha aliweza kukiona hicho, na hata ulimuona Jose Miquissone alifanya kazi nzuri sana, alikuwa akishuka chini na kuweza kuja kumsaidia Mohamed Hussein Tshabalala. Mara nyingi imekuwa ikiweza kutokea vile kwa sababu unaambiwa katika mechi kubwa hamwezi mkatengeneza nafasi nyingi za ushindi. Mnaweza mkatengeneza nafasi moja, lakini itategemeana nyie kama wachezaji mnaweza mkaitengeneza vipi. Lakini obvious watu wengi sana walikuwa wakimlaumu hususan Clatous Chota Chama kwamba aliweza kuweza kufanya ubinafsi, kwa sababu kama ule mpira angeupress angempa Chris Mugalu, kulikuwa tunaweza tukaongea lolote katika upande wa hizo dakika, lakini yeye hakufanya vile, akajaribu yeye kama yeye, na mwisho wa siku wakaweza kukosa nafasi ambayo ilikuwa inaonekana kama mahesabu ya Chama angekuwa vizuri zaidi, kulikuwa kuna uwezekano wa Simba pengine angepata bao la mapema zaidi. Kwa hiyo lakini ni makosa ambayo huwa mara nyingi yanatokea katika upande wa mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu tunachoamini mpira wa miguu ni mpira ambao ili uadhibiwe na ili ushinde lazima ukosee, ndio ije ijitokeze nafasi ya wewe kuweza kupata matokeo. Unapofanya makosa basi na mpinzani wako ndo pale pale anapoweza kuweza kutumia makosa ambayo uliweza kuweza kuyafanya kwa ajili ya kwenda kukuadhibu. Lakini kingine, watu wamekuwa wakiweza kuwalaumu wachezaji wawili hasa Clatous Chota Chama pamoja na Lalbwaria katika mchezo wa jana. Walikuwa wanasema kwamba ni wachezaji ambao pengine walikuwa wanatarajiwa na mashabiki kufanya kitu kikubwa, lakini kwa bahati mbaya kile kitu watu wengi hawakuweza kwenda kukitarajia. Lakini credit kwa baadhi ya wachezaji kama Tadeo Lwanga alikuwa na performance nzuri katika upande wa siku ya jana. Hata pia Muzamiru Yassin pia impact yake iliweza kuonekana katika upande wa idara ya kiungo. Lakini credit zingine ziende kwa Jose Miquissone kwa sababu hata goli lililofungwa na alikuwa anahusika zaidi kuweza kuonekana katika upande wa matukio muhimu. Kila mpira unapoenda katika upande wa hatari kubwa ulikuwa unaweza kuweza kumuona Jose Miquissone katika baadhi ya maeneo mengi katika upande wa uwanja, na hasa pia alikuwa akiweza kufanya kazi kubwa sana kuweza kumsaidia Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini pia kingine unachokiona, Simba walifanya sabu ambayo pengine ilikuwa na impact kubwa sana katika upande wa eneo lao, hasa katika upande wa flanks, kwa sababu baada ya kutoka baadhi ya wachezaji akaingia Francis Kahata na akaenda kwenda kumsaidia Shomari Kapombe, na ukaona kabisa timu yote ina switch kuelekea kwenda mbele. Mwanzoni mwa kipindi cha kwanza zile movement za Kapombe zilikuwa zionekane kwa kiasi kikubwa, lakini baada ya kuingia mtu kama Kahata akaanza kusaidiana pamoja na Shomari Kapombe, tukaweza kushuhudia Simba akiweza kuswitch na kuelekea katika upande wa eneo la opponent. Kwa nafikiri all in all ni timu ambayo ilikuwa inaonekana ikiwa na muunganiko mzuri, na hii naweza nikasema kwa mara ya kwanza nimeweza kuishuhudia Simba wakicheza kwa kujilinda, lakini wakiwa na mipango thabiti kuelekea katika upande wa lango la mpinzani wao. Walikuwa wanajilinda, lakini pengine haikuwa siku nzuri sana kwa upande wa Chama, kwa sababu ule muda ambao alikuwa anapelekewa mipira na baadhi ya wachezaji wenzake kwa ajili ya kwenda kupiga counter attack, alikuwa anaonekana akiweza kuipoza, ama pia akitoa pasi ulikuwa unaona pasi zake kwa asilimia kubwa zilikuwa hazina macho. Kwa hiyo nafikiri pengine haikuwa siku yake nzuri katika upande wa usiku wa jana, lakini all in all ni Simba ambayo imeonekana ikiweza kuweza kufanya vizuri. Nafikiri hii itakuwa ni safari ambayo pengine inahakikishia zaidi kama As Vita anaweza akaja hapa nchini Tanzania, inawezekana ikawa ni game ngumu sana kwa upande wao kwa ajili ya kwenda kuchukua pointi 3 hapo kwa Mkapa. Bado huwezi ukasema moja kwa moja, lakini hii nafikiri imeweza kutoa ishara kubwa kwa upande wa baadhi ya hizi timu kuona namna gani ambavyo wanaenda kwenda kucheza na Simba, namna gani ambavyo wanaweza kwenda kuikabili Simba. Simba imeonekana ikiweza kuperform vizuri sana katika michezo ya hivi karibuni, hasa katika upande wa uwanja wa hapa nyumbani hapo kwa Mkapa, lakini ukiacha mwaka juzi ambapo waliweza kufika katika upande wa hatua ya robo finali, waliweza kuhakikisha mechi tatu zote walienda kwenda kuchukua pointi katika upande wa uwanja wa Mkapa. Alienda As Vita pale akaenda kuacha pointi 3. Al Ahly naye kwa bahati mbaya akaenda kwenda kuacha pointi 3. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho pengine kocha anaweza akakaa na vijana wake kuangalia namna gani vipi, kwa sababu katika mechi 6 kuna game ambazo kocha anaweza akakaa na kuweza kusema hii nitatoka sare, lakini itakuwa ni muhimu zaidi kwenda kuchukua pointi 3. Kitu ambacho nachokiona kimekuwa kina utofauti. Ukianza kipindi cha Patrick Aussems, alikuwa ni kocha ambaye Alikuwa na kila aina ya wachezaji na alikuwa na kila kitu cha kuweza kumfanya kuweza kusonga mbele zaidi, lakini kwa bahati mbaya hakuwa na nidhamu pindi anapokwenda kucheza na mpinzani wake. Ukikumbuka game mbili ambazo Simba aliweza kwenda kucheza, alienda kucheza dhidi ya As Vita akaenda kufungwa mabao 5-0, lakini game nyingine pia alifungwa dhidi ya Al Ahly ugenini kule. Ndani ya dakika 45 tu ulikuwa unaiona ni Simba ambayo tayari ilikuwa isha concede mabao 5, na watu walikuwa wanaona pengine kipindi cha pili inawezekana ikawa kuna changamoto ambayo pengine mabao yakaweza kuendelea zaidi. Kwa hiyo ile asili ya kuto kumheshimu mpinzani wako ilikuwa ikimwangusha kwa kiasi kikubwa sana kocha Patrick Aussems, lakini tumeona baada ya kuweza kuja Sven Vandenbroeck ameonekana alikuwa ni mtaalamu sana kuweza kuzicheza game za away, na katika michezo miwili hivi karibuni ambayo ameweza kuweza kushuka dimbani dhidi ya Simba ameweza kwenda kukusanya alama tatu kabla ya Simba kwenda katika upande wa group stage. Lakini kocha ambaye ameweza kuja sasa hivi Didier Gomes Da Rosa kwa kiasi kikubwa ameweza kwanza kuwapa imani mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanaiona ni Simba ambayo pengine inaweza ikafunga magoli, lakini nao wakawa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuconcede, kwa sababu ukitizama katika michezo miwili ukijaribu kuweza kutizama michezo miwili katika upande wa ligi unaiona ni Simba ambayo imeweza kukusanya alama 4 wakiwa wamefunga mabao 4 na kuweza kuruhusu idara yao ya ulinzi kuweza kutikiswa mara 3. Kwa hiyo unapoenda kucheza na timu kama As Vita ambayo ilikuwa tayari ishacheza michezo 24 katika upande wa ligi yao na haijaweza kupoteza hata mchezo mmoja, ilikuwa ni changamoto kuweza kuaminisha mashabiki wa Simba kwamba hiyo gemu pengine Simba kulikuwa kuna uwezekano mkubwa kwenda kushinda. Kwa hiyo mara nyingi mpira unabaki kwa dakika 90 na mpira unabaki kwa dimbani. Kwa hiyo hicho alichokifanya Simba nafikiri ni uthubutu kuelekea tension kwa timu kama Al Ahly kukutana na Simba, kwa sababu wanajua ni timu ambayo inaonekana ikianza kuweza kufanya vizuri.